Wakenya wengi haswa wa mijini wamekuwa wakiangalia maeneo ya burudani na vilabu kwa jicho la kando, wakisingizia maisha kuwa magumu kutokana na gharama ya maisha kupanda. Licha ya hayo, wakazi wa kaunti ya Embu walionekana kutotatizika na gharama ya maisha na kupiga sherehe na majonjo katika vilabu usiku mzima. Mwakilishi wadi wa Embu, Newton Karis, alichukua fursa hiyo ya hekaheka za Krismasi kuonyesha talanta yake ya kutumbuiza na kuwaburudisha waliohudhuria. Baada ya kuimba beti kadhaa, aliwarai wamiliki wa maeneo ya kujivinjari kukuza na kusaidia talanta za wasanii chipukizi kwa kuwapa jukwaa la kuonyesha kazi zao.
Na pia tungeuliza mashabiki wakati huu, wakati wa Krismasi tuko na raha, lakini wajichunge sana kwa sababu Januari wanga inakauka sana. Na pia hii Krismasi sio kama zile zingine. Hii Krismasi hatuvai mask. Krismasi hii ni ya raha tupu.
Darubini yetu pia ilimulika mji wa Kitengela ambao umekuwa kwa kasi na umekuwa ukisawiria eneo lililosheheni shughuli za burudani. Hapa wafanyabiashara hawana la kusherehekea. Kisa wateja walikuwa wachache mno, kinyume na matarajio yao, haswa msimu huu wa sherehe za Krismasi.
Kwa leo ningesema kazi kidogo, nafikiri watu wameenda Christmas nyumbani wengi kulingana na last weekend. Kazi siku kama leo kazi ilikuwa juu, lakini leo kidogo kazi iko chini kidogo. Nafikiri watu wengi wameenda nyumbani Christmas.
Na wamiliki wa vilabu ambao kwao sherehe bila minofu sio sikukuu, waliwaelekeza katika nyama choma na muziki wa kutumbuiza walaji, lakini wateja hawakuonekana.
Atakuwa anaangalia angalau.
Na huko Bungoma, watoto wa mtaani walisherehekea Krismasi kwa njia ya kipekee. Serikali ya kaunti hiyo imewaandalia mlo, mziki na mashindano ya kula ili kuwaburudisha. Mkurugenzi wa miradi spesheli ya kaunti amesema kuwa sherehe hizi zilikuwa na umuhimu kwa watoto hawa.
Tutatia bidii sana kuhakikisha kwamba tumewaepua kutoka kwenye mikono hii, kwa sababu hawa ni watoto wa jamii, na kama unataka community ikaweze kukuza, lazima tuwavute hawa watoto wote pamoja, tuwapatie fursa kama watoto wa kawaida kuweza kuaccess social amenity service.
Aidha, amewahimiza Wakenya haswa wenyeji wa Bungoma wajitokeze kutoa msaada wa chakula na nguo kwa wasiojiweza katika jamii.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kwengineko, watoto wa mtaani huko Kitale walipata fursa ya kusherehekea pamoja na wenzao. Mwenyekiti wa shirika la Ushahidi alisema umaskini umechangia pakubwa katika ongezeko la watoto wa mitaani, huku akitoa wito kwa Wakenya kuungana mikono na kuwasaidia kwa michango. Gertrude Burgei, K24 Nairobi.